Wakati wachekeshaji wa mataifa yaliyoendelea wakiwa matajiri wa kutupwa, wachekeshaji wetu walionekana kuwa haihai na hata kipato chao kuonekana ni kichekesho pia. Tuna wachekeshaji wengi wanaostahili heshima kwa kuwa mstari wa mbele kwenye vita ya kuheshimisha sanaa yao, lakini bila kupuuza heshima yao. Wengine leo wanatamani mizinga 21 ipigwe kama heshima kwa Bwana Joti. Alizaliwa kijiji kimoja kinaitwa Biro kule Ulanga, Morogoro. Kimo chake hakikuwa shida wala kizuizi kwake kuchuchumia azifikie ndoto zake. Tulimuona tangu zamani sana akichekesha huku amevaa nguo kuukuu sambamba na swaiba wake Mpoki. Baadaye tukamuona akiwa na original comedy, katupia vikali lakini anatuvunja mbavu. Nampa uchamp kwa sababu amecheza miguu yote. Ulimwengu wa sasa unahitaji tumudu maeneo mengi, unahitaji kuvaa sura. Joti anayeweza kuwa mtoto, msichana, tozi, mzee na vyote akacheza poa. Tunamuona anajiongeza kwenye matangazo ya kampuni mbalimbali na maisha nyingine za kisanaa anazopiga. Badili hiyo dhana iwe katika maisha yako ya kawaida. Mwendelezo unahitaji pumzi ya ziada kudumu kwenye ubora. Tangu mwaka 2000 Joti ni mchekeshaji hadi sasa tunacheka. Dumu katika ubora wa Joti, tukuite champ.